Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa mtendaji mkuu ama CEO Barbara Gonzalez kuthibitisha Simba Sports Club kumfukuza kocha Pablo Franco Martin, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club na Twitter kote Facebook wameweza kutoa taarifa kwamba Simba Sports Club imeweza kumfukuza kocha Pablo Franco Martin ambaye alijiunga na Simba katikati ya msimu akichukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa ambaye pia naye alishindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo Pablo wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba ambavyo aliweza kuambiwa na uongozi basi ni kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini hakufanya hivyo. Lakini jambo jingine ambalo aliweza kuambiwa kocha Pablo Franco Martin ni kuisaidia klabu ya soka ya Simba kutwaa vikombe vya ligi kuu Tanzania bara na kikombe cha Azam Sports Federation Cup, lakini matumaini yamekuwa ni sifuri kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Pablo Franco Martin kushindwa kutoa kikombe chochote kile. Sasa uongozi wa Simba umeweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: klabu ya soka ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo amewezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleimani Matola. Lakini kwa upande mwingine taarifa inasema vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Rey. Lakini kwa upande mwingine klabu inawatakia kila la heri kocha Pablo Franco Martin na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji Simba Sports Club. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa sasa mara baada ya taarifa hii kutolewa kupitia kwa Haji Sunday Manara ambaye pia msimu ulioisha aliweza kufukuzwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ameweza kutoa neno. Cha kwanza ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na kocha aliyetimuliwa ndani ya kikosi cha Simba Franco Martin. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: kocha bora mwenye nidhamu kubwa na mapenzi mazito na football pamoja na wachezaji wake anaondoka nchini. Pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu, kukosa proper management iliyogubikwa na migogoro isiyoisha, jamaa aliwezesha klabu yake kufika robo fainali ya kombe la shirikisho. Binafsi nitamisi kwa ungwana wake na ucheshi wake. Kila laheri rafiki yangu Pablo kwa msimu tu wewe ni kocha wa pili kufukuzwa na naamini hadi msimu uishe tutayasikia mengi. Huo ni ujumbe mzito wa kwanza ambao Manara ameuposti akiwa yeye pamoja na Franco Martin. Kisha kama kawaida Manara ni mzee wa kutupa madongo, ameweza kutupa dongo zito, ameweza kumposti Pablo Franco Martin akiwa na Zinedine Zidane, ambapo kipindi hicho Pablo alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Real Madrid. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe mzito ama akaandika kijembe kizito kinachosema hivi: ninazo taarifa za uhakika kabisa, Zinedine Zidane amesikitishwa sana na kitendo cha kumpa barua ya mchongo kocha Pablo kilichofanywa leo na uongozi wa Makolo, hususan kumpa barua isiyoonyesha tarakimu za malipo yake. Akiongea na kituo cha television moja huko Burma, Zinedine maarufu kama Zizou ambaye alifanya kazi na Pablo Real Madrid amesema kocha huyo maarufu kama Madrada ni kocha mzuri mno na angeweza kuifikisha mbali sana Colo FC kwa kuwa klabu kubwa kuliko Liverpool au Barcelona, ila Makolo wana haraka na kierere kingi. Pia huko duniani kumetokea mshtuko mkubwa sana juu ya nchi yetu. Wanauliza, hivi ni kweli Tanzania tumefikia dharawi? Tumepata wapi nguvu ya kumfukuza kocha kutoka Madridi?
Ila nimepenyezewa habari hivi punde Kole FC watamleta Jaki Jigijigi, alikuwa msaidizi wa Pep Guardiola, kuwa kocha mpya wa timu hiyo yenye mipango mingi hewa na chupli chupli. Karibu Jigijigi. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Manara siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumfukuza kocha Pablo Franco Martin. Nenda eneo la comment ka comment kwa kile alichokiongea Manara, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.